Jambo la pili au ombi la pili ni kwa waamini jimbo la Moshi. Moyo wangu ni wa shukrani. Najua katika sehemu mbalimbali za taifa letu Tanzania, wakisikia Mchaga wanasema ni mwizi, anapenda fedha. Mimi nataka kuambia hivi, kama askofu mkuu wa Dar es Salaam kwa karibuni miaka 30, sijawahi kusikitika kwamba ninao waamini Wachaga wanaoendesha kanisa kule Dar es Salaam. Anaweza kuwa mmoja au mwingine mdokoaji au nafanya nini na akaonekana kuwa ni Mchaga, lakini nani akasema hakuna Wasukuma wanaodokoa au hakuna Wafipa wanaodokoa? Nimeishi na nimefurahi sana kuwa na Wachaga kule Dar es Salaam, na hao wamenisaidia sana kusimamisha jimbo kuu la Dar es Salaam kwa mpango huu mnaofanya, kusaidia katika kila hali ili kanisa letu lijitegemee. Mimi nilipoambiwa utakwenda kwa Dar es Salaam kama askofu, nikasema sasa maskini mimi nitafanyaje? Lakini niliwaambia waamini kwamba mimi nimekuja hapa kama askofu, sikuja kama mwombaji. Kwa hiyo sitaenda hata siku moja Ulaya kuomba hela hata senti moja. Nikawaambia kwamba Wajerumani au Waitaliano au watu gani wakinipa fedha, kinachotakiwa si chakula cha kwa ajili ya mapadri, kwa ajili ya watawa, kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini nitumie Deutschmark wakati ule ilikuwa inaitwa hivyo, au nitumie pounds na nini, nije kununua ndizi kule Moshi? Kwa nini? Na ndizi zipo zinaoza. Nikamwambia mimi sitaenda, nikienda nitaenda kwa mikutano ni kama maaskofu wengine wote. Fanyeni kazi moja niweze kuwa na nauli ya kwenda kwa mikutano hiyo na kurudi. Kasema hiyo tu ninaomba, lakini mengine yote nitakula ndizi mnazokula ninyi, nitakula mihogo na mpunga na nini, sitakufa njaa. Sasa ninyi wanajimbo Katoliki la Moshi kwa kweli ni mfano mzuri sana katika swali hili. Mwenyezi awabariki. Baba Askofu, uwaambie waamini mnapokwenda kwenye sinodi yenu kwamba neno langu ni la shukrani, neno langu ni la kuambia hata Wachaga wanaweza wakasaidia kujenga kanisa la Tanzania nzima kutokana na moyo wao wa kujitoa. Baba Askofu, kama kwa kukuomba mapadri waruhusu kwenda huko nimekuchukiza, shauri yako. Lakini najua hujachukia. Mbona umeanza kutuma hapa kabla sijakuomba? Kwa hiyo nina hakika hakuna wasiwasi. Waamini Wachaga, msife moyo kwa sababu Ya maneno yasiyokuwa na msingi wowote ya kusema kila Mchaga ni mwizi. Hii si kweli. Na Mwenyezi atoe baraka yake kwenu ninyi mnaojitoa, na endelezeni na kuongeza moyo wa kujitoa katika kanisa letu. Tumsifu Yesu.